Kujiunga na chama hicho. Salma Said na taarifa zaidi kutoka Zanzibar.
Wakizungumza na waandishi wa habari katika hoteli ya Golden Tulip, mjumbe wa bodi ya wadhamini wa CUF Musa Haji Kombo amesema vyama vyote vinapaswa kuheshimu sheria za nchi na kudumisha amani, lakini kwa mwenendo wa ACT unavyokwenda utasababisha uvunjifu wa amani na hivyo ni bora kuepusha shari.
Lazima msajili na serikali aifute ACT kwa sababu ACT ndiyo alosababisha kutuletea matatizo ambayo hayakuwepo. Serikali ya Zanzibar, wananchi wa Zanzibar wakiishi kwa usalama na amani.
Dakika 49 za mkutano huo wa waandishi wa habari zilichukuliwa na makamu mwenyekiti wa CUF Abasi Juma Mhunzi, ambaye pamoja na mambo mengine ametumia muda wake mwingi kumshutumu Maalim Seif kuwa amekivuruga chama cha CUF kutokana na kutumia washauri wake ambao ni vijana na kudharau mawazo ya wakongwe na waasisi wa chama hicho.
Kwa hivyo Maalim alikuwa na nia njema ya kuwafikisha Wazanzibari pale alipokusudia, lakini ile condition aliyoicreate katika ofisi yake haikubaliani na dhamira zake.
Mapema leo asubuhi, wafuasi waliokuwa wa CUF walimpokea aliyekuwa katibu mkuu wa chama hicho cha CUF Maalim Seif Sharif Hamad aliyejiunga na chama cha ACT Wazalendo akifuatana na kiongozi mkuu wa chama hicho Zitto Zuberi Kabwe.
Hatabagua mtu kwa sababu ametoka chama kingine au ametoka chama tawala. Hatabagua mtu kwa rangi yake, kwa dini yake, kwa hali yake, kwa sababu hiki ni chama cha kitaifa chenye lengo la kuwaunganisha Watanzania.
Akizungumzia suala la muungano ambalo kwa kiasi kikubwa ndio kilio cha Wazanzibari walio wengi, Zitto alisema kunahitajika muungano wa usawa kati ya Tanzania na Zanzibar. Kabla ya mkutano na waandishi wa habari, viongozi hao walipokelewa kwa shangwe wakati wakiwasili katika eneo la ofisi mpya za ACT zilizopo Vuga. Baadaye kiongozi wa ACT Wazalendo Zitto Kabwe alipokea wafuasi wapya wa chama hicho waliojiunga na kutoa kadi. Kesho viongozi hao wanatarajiwa kuwasili kisiwani Pemba kwa mapokezi makubwa, kwa kuwa huko ndiko kwenye uungwaji mkono mkubwa wa Maalim Seif. Salma Said, DW, Zanzibar.
Patashika hizo za siasa za upinzani nchini Tanzania. Na sasa tunaelekea Msumbiji. Idadi ya watu waliokufa